Tunaendelea na taarifa ya habari. Mwamko wa Tanzania kusoma masomo ya ufundi unaelezwa kuongezeka kwa kasi kubwa katika miaka ya hivi karibuni, kuna kuchangiwa na mahitaji makubwa ya soko la ajira kwa wataalamu wa fani hiyo, hususan kufuatia kugundulika kwa nishati ya gesi pamoja na madini. Faraja Kiongole anayo taarifa kamili.
Hali hiyo imeifanya serikali kwa kushirikiana na wafadhili mbalimbali wa ndani na nje kuendelea kuboresha teknolojia na miundombinu kwenye vyuo vya ufundi nchini ikiwamo DIT, pamoja na kuanzisha mpango wa kushawishi watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi na hesabu. Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Profesa Makame Mbarawa ameyasema hayo muda mfupi kabla ya kuzindua rasmi ukamilikaji wa mradi wa kuboresha miundombinu ya vyuo vitatu vikubwa nchini vya ufundi, ambapo ulihusisha pia uhamasishaji watoto wa kike kupenda masomo ya sayansi na hesabu, mradi uliofadhiliwa na serikali ya Italy na uliotekelezwa kwa kipindi cha miaka 4.
Tuna changamoto kubwa sana hasa kwa wanafunzi wetu wa kike, wengi wao hawapendi kuendelea kwenye masomo ya sayansi na teknolojia. Sasa kwa kutumia mradi huu tumeona wanafunzi wengi wa kike katika chuo chetu cha Mbeya, chuo chetu cha Arusha na hapa wameweza kuendelea na kuweza kufanya digrii ya kwanza kwenye masomo ya sayansi na teknolojia.
Sasa hii inaongeza wao wawe na uwezo wa kukubalika na makampuni ya ajira, lakini pia hii inatuongezea uwezo wa sisi kufanya hata kazi za ziada ambazo tunaita consultants kwa makampuni mbalimbali ya uchimbaji wa migodi, lakini pia hata ya ujenzi.
Kwa upande wake, balozi wa Italy nchini amesema serikali yake inatambua kuwa ili nchi iweze kuendelea ni lazima watu wake waende sambamba na mabadiliko ya teknolojia. Hivyo wataendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kuwa sekta ya sayansi na ufundi nchini inaboreshwa, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa ufadhili wa masomo ya walimu katika vyuo hivyo vya ufundi hapa nchini.
I'm glad to verify and attest to this collaboration between the Tanzanian and the Italian government has produced excellent results and achievements.
Mradi huo uliohusisha taasisi ya teknolojia DIT, Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya pamoja na taasisi ya Chuo cha Ufundi Arusha umegharimu jumla ya euro milioni 2.1. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.